Mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwafrika, haujambo? Kwa bahati mbaya sana kuna watu wengi huwa hawapendi kusikia ukweli ama ukweli namna ulivyo, kwa sababu nakumbuka wakati nimesema kutokana na taarifa zilizoko ambazo ni za ukweli kuwa ili taifa hili la Israeli wamechezea sana kutoka kwa Mwajemi, lakini watu wengi wakaanza kunilaumu, oh, wewe ni mpinga Kristo. Sasa sijui Kristo nimempinga saa ngapi? Mimi naongelea taarifa za Mwajemi ni namna gani amemshughulikia Israeli, naambiwa ni mpinga Kristo. Je, ni wapi nilipoongea kuwa Kristo sio Bwana? Mbona watu tunakuwa sijui ni watu wa namna gani? Kwa sababu kuna mtu mwingine hataki kusikia kuhusiana na taifa la Israeli kuwa limepitia changamoto. Shida ni nini? Shida ni kwa sababu ya yale ambayo wamekaririshwa kuwa lile ni taifa la Mungu, tuendelee kuliombea. Na kwa bahati mbaya sana unapoendelea kuliombea taifa la Israeli, it means unaendelea kumpinga Yesu. Wewe ndio umekuwa mpinga Kristo. Ndio maana yake. Kwa nini? Kwa sababu Wayahudi hawa walioko pale leo hawakubaliani kuwa Yesu ni Bwana. Ni wewe tu ndo unayesema Yesu ni Bwana huku ukiwaombea wao. Yaani wao hawamtambui Yesu Kristo kabisa, hata mara hii, hata mara moja. Kwa kuna watu wakisikia changamoto kama hizi kuwa Myahudi pale kuna changamoto imetokea, amechezea kutoka kwa Mwajemi, watu hawataki kuelewa. Sasa sijaelewa, sijui ni kwa nini sijajua, lakini ukumbuke sawa, mimi sikatai Israeli inaweza likawa ni taifa teule, lakini linaongozwa na watu ambao wamekengeuka. Linaongozwa na watu ambao, kwa sababu ukumbuke shetani sio lazima atoke kuzimu na mapembe. Hilo jambo likumbuke vizuri. Shetani sio lazima awe na mapembe. Ushetani ni matendo ya mtu, ndio maana yake. Mwingine akasema huyu jamaa anawachukia sana wale na anawachukia Marekani na anazichukia na nchi za G7. Mimi siichukii Marekani wala siichukii G7 wala sichukii nchi za Ulaya. Ninachokichukia ni matendo mabaya ambayo wamekuwa wakiyafanya, ndicho ninachochukia mimi. Lakini sio tu kuwa wao ni wabaya tu, hata huku Afrika kuna majitu ni yana roho mbaya. Kwa maana yake mtu ambaye ana roho mbaya, kuongea tutaongea. Kwa bado naendelea bado na uchambuzi wangu kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea pale Mashariki ya Kati. Na uliona hapa niliongea nikasema kuwa angalia huyu Mwajemi amekuwa ni mtu ambaye amewazidi akili ya wajamaa. Kumbuka ili taifa ambalo nyinyi mnasema ni taifa la Mungu, mimi ninachokiamini kila taifa ni la Mungu. Hata Tanzania ni taifa la Mungu pia, hata Kenya taifa la Mungu pia, Uganda taifa la Mungu pia, hata Marekani pia ni taifa la Mungu pia, ila mifumo inayoongoza ndio inakuwa ni mifumo ambayo imebezi huku, yani imekuwa ni mifumo ya kishetani. Ndicho ninachokiamini mimi. Lakini hebu tuachane na hayo mambo. Hebu tuende katika uhalisia au katika siasa za dunia au katika vita vinavyoendelea. Twende katika uhalisia. Huyu Irani ni mtu mmoja, lakini pale walioenda kuzuia hilo shambulio alafu kuna kitu cha ajabu nimekishangaa sana. Wanasema eti Umoja wa Kiarabu UAE pamoja na Saudi Arabia walishirikiana na Israeli katika yani intelijensia, masuala ya intelijensia, walishirikiana ili kuzuia shambulio la litakalotokea huku kwa Wajemi. Yani wameshirikiana pamoja. Ndio maana siku zote nasemaga Waarabu wamekengeuka. Waarabu sasa hivi sio watu. Waarabu nisemeje, yani Waarabu hawapendani tena kama mwanzo. Na ndio maana unaona ni rahisi kupigwa, kwa sababu nasemaga umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Lakini tulionaga pale Gaza watu wakiwa wanatandikwa wa Palestina ni kwa sababu Waarabu wenzao wamekengeuka. Ni Muirani peke yake ndio amekuwa yuko pale, yuko nao bega kwa bega, lakini na wengine kutokea Yemen, wengine kutokea Lebanon. Sasa angalia huyu taifa ambalo ni taifa la Mungu, hebu angalia limekuwa supported na mataifa kama sita, kama sio matano au sita, kwa sababu Marekani alikuwa yuko pale analinda, yani amepeleka mifumo ya ulinzi tena ya kisasa. Mwingereza yuko pale amepeleka mifumo ya ulinzi ya kisasa. Hii yote wanamlinda dhidi ya Mwajemi.
Aya, Mjerumani yuko pale na amepeleka mifumo ya ulinzi. Mfaransa yuko pale amepeleka mifumo ya ulinzi. Jordan yuko hapo, ambaye Jordan ni Waarabu wenzake, kapeleka mifumo ya ulinzi. Saudi Arabia na yeye yuko pale. Mataifa sita yako pale kwa ajili ya kumlinda huyu ambaye sasa ni taifa la Mungu. Wako pale kwa ajili, wameweka mifumo ya ulinzi kwa ajili ya kumlinda dhidi ya nchi ambayo inadharaulika. Sasa watu wengi wanasema kuwa Israeli hakupata madhara kwenye hizi changamoto ambazo amezipitia kutoka kwa Wajemi. Wanasema hakupata madhara. Lakini kama hakupata madhara, iweje leo hii general wa jeshi hili la Israeli anasema tutalipa kisasi kwa nini? Kwa Iran. Sasa kama haukupata madhara na umezuia, yani okay, labda niulize kitu kimoja. Hivi kama mtu anakutupia mawe lakini yuko mbali na yale mawe hayakufikii, unawezaje kwenda kulipa kisasi? Si mwisho wa siku utasaa kichaa huyu. Maona hata kule yuko mbali, hata mawe yenyewe anayoyatupa haiwezekani. No, unaambiwa ni taarifa zimezuiliwa. Unaambiwa ni taarifa hazitakiwi kutoka. Na ndiyo maana ulimwengu umeambiwa kuwa huyu ili taifa la Mungu halikupata madhara yoyote yale. Sasa hebu maana hapa mimi nitakuwa nachambua hatua kwa hatua. Hebu tufikirie kitu kimoja. Irani kama lingekuwa ni taifa ambalo halieleweki, Irani ingekuwa ni taifa ambalo ni taifa dogo tu ambalo halina impact yoyote, kulikuwa na haja gani haya mataifa yote makubwa kupeleka mifumo ya ulinzi pale ili wamlinde Myahudi? Ndio maana nilimwambia hapa Mr. Mpoki kuwa kwa sababu alikuwa anasema kuwa Irani amejichanganya. Nikasema sawa, tukubaliane kuwa Mwajemi amejichanganya. Lakini kujichanganya huko hawa jamaa mbona wanajua? Kwa sababu walijua kabisa kuwa atakuja pale kuivamia nini? Kuivamia Israeli. Sasa kama walijua atakuja kuvamia pale, mbona hawa jamaa wamepeleka mifumo ya ulinzi? Manake Irani sio wa kudharauliwa. Mwajemi sio wa kudharauliwa. Mwajemi manake wanajua alikuwa amejipanga vizuri. Wanaelewa kabisa kuwa huyu bwana yuko serious, tukimwacha huyu ndugu yetu hapa, ndugu yetu atapigika vizuri sana. Ndio maana pale nikasema taifa la Israeli kwa sasa linasaidiwa na Marekani, Ufaransa, Ujerumani, Saudi Arabia, Jordan, Umoja wa Ulaya na NATO. Ni tofauti na taifa la mwanzo la Israeli la mwanzo lilikuwa linasaidiwaga na Mungu. Kwa hiyo mambo si mambo na mambo ndivyo yalivyo. Kwa taarifa zilizoko ni kuwa tuliona hapo walisema kuwa madhara yalikuwa ni madogo, lakini madhara yamekuwa ni makubwa sana kwa upande wa taifa lile lingine kule ambalo ni taifa la Mungu. Mimi nasema pia ni taifa la Mungu kwa sababu kila taifa ni la Mungu, lakini inategemea kama nilivyokuambia, inategemea wanaoendesha hili taifa, je, wao wamefuata misingi ya kimungu? Mungu anasema usiue. Mungu anasema usilale na mwanaume mwenzako mfano wa mtu alalaye na mwanamke mwenzake. Lakini haya yote yanafanyika pale Israeli. Ndio maana nauliza, je, hata mkisema ni taifa la Mungu, mimi nakubaliana kweli ni taifa la Mungu, lakini lililoacha misingi ya kimungu. Jamani, hata wasomaji wa Biblia si mnasoma Biblia inasema kuwa sio akaingia mfalme fulani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Manake sio kuwa kila aliyeko Israeli ni mtakatifu. Hapana, hilo naomba muweze kulielewa. Sio kila aliyeko Israeli pale ni mtakatifu. Mengine sitaki kuyaongea sana kwa sababu hata hivyo Wayahudi zamani walikuwa ni watu weusi. Kwa okay, sio mada yangu, lakini naongea hivi kwa sababu kuna watu ukiongea hivi wanasema huyu amekuwa ni mpinga Kristo. Sasa sijui ni Kristo nimempinga wapi? Umesikia mahali popote kwenye maongezi yangu nimempinga Kristo? Ni kwa sababu ya uelewa, kwa sababu ya kile ambacho umekaririshwa. Kwa hiyo Myahudi amechezea kichapo sio cha kawaida kutoka kwa Muajemi, na Muajemi alikuwa hana iana, na kama tulivyojua kuwa alikuwa ameidanganya mifumo ya ulinzi ya hawa Wayahudi, kwa sababu zile ni nini? Ni Iron Dome. Sasa kama Iron Dome inaweza ikawa tricked pia, maana yake ndio maana alihitaji washirika kutoka maeneo mbalimbali, na ili amezuia taarifa zisitoke kwa sababu amejibrand. Kumbuka Israeli amejibrand kuwa yeye ni mtu hagusiki, ni untouchable.
Kwa ndio maana sasa ili watu wasije wakajua kuwa huyu leo hii ameguswa, ndio maana unaona amezuia zile taarifa zisiweze kuwafikia watu. Amezuia taarifa zisiweze kutoka, lakini unaambiwa hizo Iron Dome zimesafa, Iron Dome zimeteseka. Mwajemi sio mchezo, amezitandika sawasawa. Iron Dome zimeteseka kweli kweli. Na majibu ya Israeli yamekuwa ni kuwa watalipiza kisasi, jambo ambalo washirika wa Israeli wamemwambia Israeli kuwa asijaribu kufanya hivyo ili aepushe vita, kwa sababu kwa namna hiyo wale wanajua. Na hii mipango yote ukumbuke, mastermind nyuma ya hii mipango ni Vladimir Putin. Yaani yule jamaa ndio nyuma ya hii mipango yote ni Putin yuko, na nitakuja nikuambie ni yuko kwa namna gani nyuma ya hii mipango yote. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana hao wamemwambia sasa, wamemwambia Myahudi kuwa usijaribu kulipiza kisasi. Na yeye Myahudi anaelewa vizuri sana, hawezi akapiga pale Irani moja kwa moja. Atakachokifanya atapiga maeneo ambayo yanahusiana na Irani, mfano kama alivyofanya, kwa sababu mpaka Irani ameenda kuivamia Israeli, sio amekurupuka tu, ilikuwa ni kulipa kisasi dhidi ya mashambulizi ya Myahudi aliyoyafanya pale Damascus, kwenye ubalozi mdogo pale mjini Damascus hapo Syria. Kwa unaona hiki anachosema atalipiza kisasi, hata alipa kisasi cha moja kwa moja hivi kupigana naye vita. No, ni kisasi atakachokilipa ni kwenye maeneo haya yanayohusiana na Iran, kwa sababu imagine siku zote hawa Wayahudi wamekuwa wakiwaua wa Iran, makamanda wamekuwa wakiuawa, wamekuwa wakiuliwa wanasayansi kwa sababu hataki waendeleze masuala ya nyuklia, wamekuwa wakiuliwa wanasayansi, na Iran alikuwa amekaa kimya. Sasa hii ya juzi akasema no, sasa hii imezidi na mimi nitalipa kisasi. Dunia nzima iko hapo, huyu Mwajemi amekosea na nini, tutamsaidia, tutamlinda. Mbona siku zote mmekuwa mkiua makamanda wa Irani? Mbona siku zote mmekuwa mkiua wanasayansi wa Irani? Na Irani amekaa kimya. Sasa hivi Irani amesema hatakaa kimya, ua na ua, ua na ua. Kwa ndio maana unaona unaambiwa kwenye hii juzi hapa yametokea madhara makubwa sana, askari 40 wa kule kwenye nchi ile ya Wayahudi wameweza kuuawa na wengine 18 wamejeruhiwa, lakini mifumo hii ya ulinzi hizi Iron Dome zimelipuliwa vizuri sana, kwa sababu Irani walitriki mifumo ya ulinzi. Hawa jamaa wana triki mbaya hawa Wajemi. Takuja nikuambie vizuri baadaye walifanyaje fanyaje. Asanteni sana ndugu zanguni, ninawashukuru.